Hiyo ni tatu. Nne, hofu. Na hofu iko ndani ya mtu. Kwa hiyo hofu ya vile vinavyokuzunguka na vile unavyovihisi vinaweza kuua maono yako. Sasa hofu ni mara chache inakuwa na haina mchango chanya. Hofu mara nyingi inaleta negative. Kwa hiyo hofu, unataka kuanzisha jambo, unataka kuanzisha biashara, hofu inakwambia fulani alifilisika, usije ukajaribu. Unataka kwenda shule, hofu inakwambia fulani alifeli, usije ukajaribu. Unataka kuokoka, hofu inakwambia usiokoke kwa sababu fulani aliokoka akashindwa. Hofu. Kwani akishindwa ndio na wewe utashindwa? Hofu ni mlango mbaya sana. Hata Biblia inasema waoga wote sehemu yao ni kwenye ziwa la kibiriti. Kwa hiyo hiyo ni nne kinachoweza kuua maono. Tano, mambo yaliyowahi kukushinda, mambo uliyowahi kushindwa, bad past experience, vitu ulivyowahi kushindwa, ukivitafakari sana vikaja mbele yako, unaweza ukasema siwezi kwenda tena kwa sababu niliwahi kushindwa kitu fulani, siwezi kwenda tena. Nataja tu, hiyo ni tano, vitu ambavyo umewahi kushindwa, usiviruhusu vikawa sababu ya kukuulia mwendo wako kwenda kwenye maono ya kwako. Sita, msongo, frustration. Lazima ujue kwamba maisha yana changamoto ambazo zinaweza zikakuletea msongo. Niliwaambia habari ya kijana mmoja jana ambaye alipata msongo akaamua kunywa sumu ya panya ili afe, na alikufa. Kwa hiyo ana ndoto za kufika kuwa baba wa familia, kuwa mtu fulani, lakini kwa sababu ya msongo akafikiri kwamba solution ni mimi kufa. Msongo. Watu wengine kwa sababu ya msongo wamefanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, na leo wanajuta kwamba laiti nisingeliamua nilivyoamua, maana ningelikuwa nimefika mahala fulani. Usije ukafanya maamuzi wakati una msongo. Sawa. Uchovu. Yaani uchovu unaozungumza sio uchovu wa kulima alafu nisikie kuchoka. Unakuta umechoka akili, umechoka kuwaza, umechoka, yani hakuna kitu kinaenda, umekata tamaa. Ni uchovu uliochanganyika na kukata tamaa. Alafu na wewe unachoka, alafu na wewe unaanguka. Sikiliza, unapochoka mwambie Yesu unisaidie, naye atakusaidia. Nilimaliza mambo saba jana. Leo nimalizie jambo la nane, alafu nimalizie lile ambalo nilisema ndio litafunga semina ya vijana na ndio litafungua semina ya wamama.
Siyakudumisa, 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 Jesu. Siyakudumisa.
Kwamba biashara ya nyanya ndio inalipa, alafu ndio uende. Unatakiwa uamue mwenyewe. Ndio maana walimwengu wa miradi kuna kitu wanaita feasibility study. Kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe kabla ya kuamua kuwekeza ni riski. Kwa hiyo kabla ya kuamua kuwekeza lazima ujiridhishe mwenyewe. Sio swala la kusikia matangazo redioni kwamba kuna kuku huko Nyiongo, kwamba kuna mbegu za kuku ziko huko Mwongolo, kuna mbegu za kuku ziko huko Mwendakulima, alafu unakimbia tu unanunua kuku kwa sababu umesikia zinatangazwa kwenye redio. Sikiliza nikwambie, lazima wewe mwenyewe uwe na nafasi ya kupambanua kabla ya kuamua. Kuna watu wanasema, wametangaza redioni kuna kuku Mwongolo. Sikiliza, sio kila tangazo la redio lina ubora. Halo, mnataka kufuga kuku? Alafu watu wakisikia kwamba kuku zinalipa, unakuta kila mtu anakopi na kupesi. Sasa kuku mkishafuga wote kuku, mtamuuzia nani? Muombe Mungu Mchomoko wa kwako. Akikupa mchomoko wa kwako, hakika utalalamika habari ya wateja. Unajua saa hizi kuna biashara nyingi watu wanalalamika kwa sababu walishindwa kuwa na msimamo wao. Waliposikia wazo fulani la Mungu ndani ya moyo wao hawakulizingatia, wakazingatia. Wengine wakazingatia wazo la shangazi, wazo la baba, wazo la ndugu. Sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe ndiye mwamuzi wa maono ya kwako. Ujiamini, utulie, alafu uamue vitu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wengine leo wanateswa na mikopo hujawahi kuona, lakini alienda kwenye mkopo sio kwa sababu alifikiri kwamba akakope, ni kwa sababu aliambiwa akakope. Lisa, umekuwa afisa mikopo muda. Dadangu Marika, umekuwa afisa mikopo muda, na mimi nimekuwa afisa mikopo miaka 6 kabla ya kuwa mchungaji. Nafahamu kuna watu baada ya kudefault, kushindwa kulipa hela za watu, wanasema kwa kweli mimi nilitaka kuanzia kitu fulani kidogo, nilikuwa na laki zangu 2, nilitaka kuanzisha kitu changu kidogo, lakini bwana rafiki yangu anakaa huko mahala fulani akaniambia hapana, hebu nenda kachukue milioni 3 alafu tukuonyeshe biashara. Sikiliza, onyeshwa kwanza biashara uifahamu. Unaenda kukopa kwa sababu uliambiwa wakakope, kwamba ukakope, uliambiwa kwamba wanakopaga. Kwa hiyo hujachunguza ya kwamba unataka mkopo wa namna gani, ya kwamba utaurudisha kivipi, utazalisha zalishaje, utakapolipa utabakije na mtaji na utakula nini. Unachukua mkopo, unaanza kula mkopo kwa sababu watu walisema kwamba kuna mikopo mahali. Sikiliza kijana uliyeko hapa, sikiliza mwanamke uliyeko hapa, na tena nyinyi wanawake ndio mnaongoza kukopa kopa. Sikiliza, usikope kabla ya kufikiri vizuri na kuchambua kile unachokifanya. Umesababisha migogoro kwenye nyumba zetu kwa sababu tunakopa kopa tu. Kesi kwenye ofisi za wachungaji. Mchungaji huyu mwanamke anakuja tu, wewe unamsikiliza, lakini ujue nikiamua kusema amechukua hiki, amechukua hiki, amechukua mkopo huku, akachukua mkopo huku. Anasema, wewe mama fulani, mbona ulikuwa unanidanganya? Alafu akibanwa kwenye kona anasema unajua yule rafiki yangu mwenye duka pale mjini katikati, yeye anaendaga kufuata mzigo Dar es Salaam, yeye ndiye aliniambia, sikujua kama mtaji umekatika. Mchezea mkopo. Mwambie mwenzako usicheze na mkopo. Ishi maono ya kwako ni mara 100. Uanze biashara ndogo ndogo ya kuchuuza kwa 100,000, 200,000 za kwako, halafu uelewe unakokwenda, ndipo uende kutafuta hela za mwingine. Achana na watu wanaokuambia sijui kuna nini mahali fulani, sijui kuna kuku mwenda kulima, kuna kuku wapi. Ni sawa, ziwepo tu na ziendelee kuwepo, lakini fanya utafiti kabla ya kuingia kichwa kichwa kwenye project. Maono ya kwako ukiamua vibaya, alafu unajikuta umeingia kichwa kichwa, alafu kesho na kesho kutwa wanakuja wanaanza kutoa makochi, kesho na kesho kutwa wameanza kuja wanachukua TV. Maono yako yanakufa fi, unarudi at zero. Yaani hata kale kamtaji kako ka 200,000 ambako ulikuwa nako na kenyewe kanachukuliwa fi, alafu unarudi kwenye sio tu zero, at negative, negative kabisa. Unaanza kuuza asset. Na mimi nazungumza haya kwa sababu ninyi vijana mnaokuwa mjue mnayaendea maisha yenye mahitaji mengi, maisha yenye washauri wengi. Lazima uchuje ushauri unaopewa, lazima uchuje. Nimeona wamama wengi na wahanga wa mikopo ni wamama mara nyingi, wako wababa wachache, lakini walio wengi ni wamama. Kwenye kazi yangu ya mikopo ya miaka 6, wahanga walikuwa kina mama. Nimeona machozi yao ofisini kwangu, lakini sikuwa na namna ya kuwasaidia. Inawezekana hata leo kwenye mabenki na kwenye taasisi za fedha kuna machozi mengi ya kina mama, lakini hamna namna ya kuwasaidia. Walikopa, lazima warudishe. Hata wakikueleza kwamba umepewa amri ya kuunganisha, amri ya kutenganisha sina. Ni kweli nilimwakilisha Mungu wakati wa kuunganisha, nilimwakilisha wakati wa kuunganisha kwa sababu alinituma niunganishe, lakini wakati wa kutenga hajanituma, Na kama hajanituma mimi siwezi kujiingiza huko, maana siwezi kuwa kifo mimi. Mimi sio kifo. Sasa unajua niliambiwa niende nikaoe kwetu, waliniandalia nikaenda tu kuchukua. Unachukua unafikiri ni gunia la maharage hilo? Walikuandalia ukaenda kuchukua. Chakulaga. Usije ukakosea ukabambikiziwa mke, usije ukakosea ukabambikiziwa mume. Nampenda, inawezekana rafiki yangu atakuwa ananitazama, yuko Marekani, anaitwa Douglas Kimani. Aliwahi kutoa mfano huu akasema, swala la kwenda kuoa mke ni sawasawa na mtu ameenda dukani kununua kiatu. Swala la kwenda kuoa mke au kuchagua mume ni sawa na mtu ameenda dukani kununua kiatu. Akatazama kiatu akaona ni kizuri kweli, akaambiwa, ndugu, hicho kiatu hakikutoshi. Akasema hiki lakini ni kizuri, hicho hicho kiatu hicho, mguu lako likubwa, kwa kiatu kadogo hapo, hicho hicho. Au wakati mwingine mguu wake ni mdogo, ni mkubwa, kiatu ni kidogo. Halafu yeye mwenyewe akaenda akaambiwa, hicho kiatu bwana kinakufaa, ni kizuri, wewe chukua tu, ni kizuri bwana, ni kizuri. Lakini anapopima anaona hakimtoshi, kinambana. Lakini kwa sababu yule muuzaji amemhamasisha, amemwambia ni kizuri, akachukua, kwa sababu mhamasishaji hataki kumkosea yule mtu mhamasishaji wake. Inawezekana saa zingine anamkopeshaga vitu. Kwa hiyo kwa sababu anamkopeshaga vitu, anasema basi bwana, lakini kinanibana, lakini ni kizuri. Unaanza kutembea, unaanza kusindikiza maombi yako. Sisi hatu scratch maombi yako, unaye scratch ni wewe mwenyewe. Kama ni vocha unakwangua mwenyewe, alafu sisi alafu unaiingiza mwenyewe, alafu sisi tunakusaidia kwenye kupiga. Unasikia? Yaani yale maombi yako kama yako kwenye, kama ni kama vocha hivi, unayakwangua mwenyewe, alafu unaingiza vocha, alafu sisi tunakusaidia sasa kupiga. Unapopiga tunamwambia Mungu, hiyo ni simu, hiyo simu ni sawa sawa, ipokee. Hiyo simu iliyokuja sio wrong number, Mungu ipokee, maana ni ya mtoto wako, ipokee. Anakaa kule Nyasubi, huyo ni mtoto wako kabisa, Mungu ipokee. Lakini wewe umekaa kaa, umekaa kaa, umekaa kaa. Jamani wapendwa, mniombee. Wewe umevuta shuka. Sikiliza, hakuna ujinga wa hivyo. Jamani wapendwa, tunaenda kwenye fellowship lunch hour, mniombee. Ni kweli tutakuombea, lakini sio kila saa tutakukumbuka kama hatukuoni. Wakati mwingine asiyeko machoni hata rohoni hayupo. Ndivyo ilivyo. Hata ninyi washarika, saa zingine tunaomba maombi ya jumla kwa ajili ya washarika, lakini yule ambaye tunamuonaona humu kanisani anapata maombi ya ziada. Nikwambie, ndivyo ilivyo, kwa sababu hata tukifika hapa tukisema hebu tushikane mikono tuombe, maana yake anapata connection ya moja kwa moja. Hata tusiposhikana mikono, ni tukiomba alafu nikisema Bwana akubariki akulinde, maana yake amebarikiwa huyu, hajabarikiwa yule aliyeko kule nyumbani, amebarikiwa aliyekuja. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kufanana na anayekaa nyumbani. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo acha uvivu, amka mapema, jali ibada na Mungu atakuinua. Shughulika sana alafu omba sana. Shughulika sana alafu fanya ibada sana, utafanikiwa. Tatizo lako unashughulika bila Mungu, alafu unaanza kusema unajua hii ofisi ni mbaya. Ofisi sio mbaya, mbaya ni wewe. Nimekuambia kama jangwani kungekuwa kubaya wasingekula, lakini inategemea jangwani unakaa na nani. Nimekuambia kama kule ambapo Elisha alikuwa anakimbizwa na wale manabii wa wachawi wale, kama kungekuwa ni kubaya Elia angefia kule, lakini Mungu aliamuru kunguru, akamwambia kamlishe huyo. Elisha akaenda nyumbani kwa mwanamke mjane, Alafu akaamuru ile chupa. Yule mwanamke, mazingira yake, chupa ya mafuta ikawa mtaji wa maisha yake. Kwa hiyo nataka ufahamu wako uhame kwamba kubarikiwa haijalishi uko wapi. Hata kama uko katikati ya ujane, kuna chupa ya mafuta ambayo Bwana akibariki, hiyo chupa itakutoa. Tatizo lako, chupa yako unayo umeing'ang'ania, hutaki kuileta ikabarikiwa. Kama jioni ya leo ninakuita katika jina la Bwana, njoo na hiyo chupa, Bwana akiibariki utabarikiwa mahubiri. Tatizo lako unazunguka na hiyo chupa huko Nyihogo, huko Nyihogo hakuna kanisa, unazunguka na hiyo chupa huko Nyasudi tu. Sikiliza, ilete na hapa madhabahuni iweze kubarikiwa. Unazunguka na chupa, unapeleka kutafuta kwa waganga wa kienyeji, unapeleka kutafuta kwa wambea. Wambea hawawezi kukusaidia. Leta chupa ya mjane hapa ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wengine wanasema kwamba unajua mimi ningekuwa niko mahali fulani ningekuwa mbali sana. Yaani isingekuwa tu niko kwenye hii familia hii ningekuwa mbali. Sikiliza, tatizo sio hiyo familia, tatizo ni wewe unafikiria nini. Nikwambie, sio wote unaoona waliofanikiwa walizaliwa kwenye familia zilizofanikiwa. Wengi waliofanikiwa walizaliwa kwenye familia hohe hahe, lakini baada ya kufikiri sawasawa na kuleta hizo chupa zao na mawazo yao kwa Mungu, Mungu akazibariki, Mungu akawatoa. Tatizo umezitumainia akili zako mno kuliko kumtumainia Mungu. Unafikiri kwa sababu uko kwenye ofisi nzuri kwamba ndio umefanikiwa. Unafikiri kwa sababu uko kwenye biashara nzuri ndio umefanikiwa. Sikiliza, mafanikio yako yanategemea sana connection ya hicho unachokifanya na Mungu. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima na maarifa. Wote wafanyao hayo wana akili njema. Wote wafanyao hayo wana akili njema. Nimalize kwa kusoma Wafilipi 3:14, kifungu cha mwisho kwa leo. Filipi 3:14. Bidii, tunazungumza habari ya kuwa na bidii ili uweze kufikia maono yako. Yaani ukiwa na maono usipoweka bidii, sahau kufika. Ukiajiriwa kazi halafu ukuweka bidii, sahau kufanikiwa. Filipi 3:14. Na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Paulo anasema I am pressing on, na kaza mwendo. Maana yake unapoyaendea maono sio swala la kwenda kama kinyonga. Kukaza mwendo, unaongeza mwendo, una change gear. Kama ni kwenye physics wanaita acceleration. Yaani ni zaidi ya velocity. Unachukua velocity divide by time. Maana yake umefanya acceleration, umeongeza kasi. Na hapo ndipo tunaita. Kwa hiyo unaukaza mwendo, ndio tunaita press on. Maana yake ulikuwa unakwenda spidi fulani kwa muda fulani, na inapokuja kwa habari ya kuyaendea maono, ile spidi unaibadilisha na muda, unakaza mwendo, ndio inaitwa press on. Haiwezekani unayaendea maono yako unaanza kwa spidi ile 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 ile, unaenda na ile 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 ile, unasema naendea maono, naendea maono, ile ile tu, naendea maono. Sikiliza, inafika mahali unabadilisha, una accelerate, unakimbia kule unakotakiwa kufika. Haiwezekani kwaya yenu ikafika mahali kwa mwendo huo huo wa siku zote. Haiwezekani praise team ikafika mahali kwa mwendo huo huo wa siku zote. Mwache tu. Haiwezekani kanisa likafika kwa mwendo ule ule. Lazima lifike mahali liminye button ya kuchange, liminye button ya acceleration. Alafu ukishaminya button ya acceleration, mwendo unabadilika. Kuna mahali unatakiwa kwenda kwa kasi, uende kwa kasi. Siende kama goigoi.
Kwenye kuendea maono yako lazima uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, alafu uwe na stamina. Maana ya kwamba utakapo accelerate, hata kama unasikia upepo unapiga, unaendelea kuchange gear, unaendelea kuongeza spidi, una change speed with time, una change speed na muda, acceleration, unaenda kufika kule unakotakiwa kufika. Paulo anasema I am pressing on towards the goal. Ninaukaza mwendo kuelekea hatima yangu ambayo nataka kuielekea. Inawezekana umejiwekea mpango kwamba baada ya miaka 5 uishi kwenye nyumba yako. Sikiliza, alafu watu wanakuambia, alafu unapotazama unaona huu uchumi ulivyokaa vibaya, unakata tamaa, unasema siwezi tena kwa sababu mwaka huu watu hawajavuna. Sikiliza, hiyo saa ambayo uchumi unakaa vibaya, unatakiwa uchange gear, ufanye acceleration, halafu na Mungu hatakuacha. Mwambie Mungu, ninahitaji uniongezee kasi, maana ninaona ya kwamba kuna mlima hapa, niongezee kasi ya kuupandia huu mlima. Mkumbushe Mungu, labda ni elimu ulitaka ufikie elimu ya kiwango fulani, alafu unapojitazama unaona ya kwamba hakuna kabisa, hakuna kabisa, huoni milango ya fedha. Sikiliza nikwambie, mwambie Bwana, nionyeshe button ya acceleration. Na ukiminya ile button ya acceleration, una change speed, una change kasi, unakwenda kufika mahali unatakiwa kufika. Kwa hiyo uwe mwanamume, uwe mwanamke, uwe kijana, uwe mkubwa, uwe mdogo, unatakiwa unapoyaendea kuyaendea maono, sio kazi ya kwenda lele mama, ni kazi ambayo unatakiwa uwe na msimamo, umaanishe, uwe focused, uende kama mwanajeshi. Hata kama kuna mawimbi, unamwambia Bwana, Bwana unipandishe, nipande milima yote, Bwana unipandishe, uniinue. Jioni ya leo tunapokwenda kuhitimisha, tutakwenda kusimama mbele za Bwana tukimwomba ya kwamba akusaidie wewe mwenyewe usiue maono yako, hata kama mawimbi yatakuja kutoka kwa ndugu, kutoka kwa marafiki, kutoka kwa nani, wewe uendelee kuwa focused, kiangalia maono yako, ukimwangalia Mungu, usiache barabara. Haijalishi wamesema huwezi, hizo ni porojo zao na kujifurahisha. Yesu yeye anasema unaweza, na yeye anasema mwanangu, endelea. Haijalishi wamesema ya kwamba hutaweza kwa sababu afya yako ni mbovu. Sikiliza, Mungu ni Mungu anayesema mimi ni Mungu ninayekuponya. Hata kama leo unaonekana dhaifu, kesho utaonekana ukiwa bora. Haiwezekani kwamba huko nyuma uliwahi kushindwa. Mungu anasema tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Usisikilize sauti za walioshindwa. Na upenda ule wimbo wa Msamaria, wanasema usifanyaje? Usimsikilize aliyeshindwa, sio usimfuate aliyeshindwa, kitu kama hicho.
Usimsikilize aliyeshindwa.
Ali, hebu imba kidogo nisikie.
Usimsikilize,
Aliyeshindwa.
atakupoteza. Usimsikilize aliyeshindwa, atakupoteza mama. Yeah.
Pokea upako wa kushinda kwa jina la Bwana. Tatizo lako wewe umechange FM kushindwa, change upeleke kwenye FM ushindi. Unasikiliza ma FM ya kushindwa. Ma FM ya kushindwa yako kibao humu nchini. Yako kwa wanawake, yako kwa wanaume, yako kwa wasichana, yako kwa vijana. Achana na FM zilizoshindwa. Mwambie Bwana, mimi naweka frequency ya ushindi. Na hiyo ukicheza kwenye frequency ya ushindi utashinda. Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Ukijiona mshindi utakuwa mshindi. Ukijiona wa kushindwa utakuwa wa kushindwa. Ukijiona wa kubebeshwa mizigo kila siku utabeba kweli. Lakini ukifika mahali ukisema Bwana, nimechoka kubebeshwa mizigo na mimi nataka sasa wabebe wengine, itaondoka. Yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kwa hiyo ana uwezo kabisa wa kukuondolea hiyo mizigo, ana uwezo kabisa wa kukupa ushindi. Lakini Kaza mwendo, press on. Mwambie mwenzako kaza mwendo. Tatizo lako unakata tamaa haraka. Yaani umesubiri tu kidogo tu hivyo miaka miwili mitatu umekata tamaa. Kaza mwendo. Kile unachokusubiri unatakiwa kukiendea kwa kukaza mwendo. Ndio maana kwenye physics wakafundisha velocity, wakafundisha na acceleration. Kama hujasoma physics usijali. Kwenye velocity unaigawa kwa muda. Alifundisha kama vile mtu alikuwa anafundisha kompyuta. CPU. Lakini tukizungumza hapa ni kwamba unafika mahali kama ulikuwa na mwendo fulani ambao ule mwendo umekusababisha usiende, kama ilikuwa ni gari, ingiza four wheel. Ninapozungumza hivi Daudi ananielewa vizuri, maana anajua four wheel ya Land Cruiser inavyofanya kazi. Hata kama kuna makorogation ya namna gani, ukiingiza four wheel unatoka. Na Bwana akutembeze kwenye kiwango cha Land Cruiser yenye four wheel inayofanya kazi. Yaani kiasi kwamba umefika mahali unahitaji nguvu zaidi, unaingiza, unateremka chini, unafunga zile tairi vizuri, unazifunga vizuri, alafu una press button ya four wheel, unakanyaga, unaonekana kama vile mafuta yanataka kukatika, lakini hayakatiki. Kumbe ndio unatoka namna hiyo. Kuna watu hapa wamefika mahali kama vile mafuta yanataka kukatika, na walipoona kwamba yanataka kukatika wameogopa, na matokeo yake wameacha kuendelea kukanyaga. Nataka nikuambie, endelea kukanyaga, maana safari iliyobaki ni kidogo sana. Haijalishi ya kwamba familia yako imesema nini, haijalishi ya kwamba watu wako wa karibu wanasema nini, we kanyaga, endelea kukanyaga, endelea kukanyaga, maana safari imebaki kidogo. Ninakumbuka siku moja tulikuwa mwenda kulima, tumeenda kule kuangalia kiwanja cha shule kule, gari ikaingia kwenye mchanga na mimi nilikuwa naendesha mwenyewe. Siku hiyo sikuwa na dereva. Sasa nikasema itakuwaje hivi, nitaingia huku chini, nitachafukaje na suti tena, halafu niko na kola, itakuwaje naanza kuingia huku chini? Nikakumbuka ya kwamba niko na four wheel, nikateremka chini, nikazungusha zile tairi, nikazungusha pale, nikakaza zile button za four wheel, nikarudi ndani, nikaingiza four wheel, nikakanyaga, nikakanyaga, gari ikatoka. Na mimi nakwambia jioni ya leo, uko upako wa kukutoa hapo mahali ulipokwama. Acha kukaa kama mtu aliyeshindwa, ingiza gia ya four wheel na Bwana anakutoa leo. Simama tuweze kumshukuru Mungu. Huko upako wa four wheel jioni ya leo, weka bidii, halafu usikanyage kanyage breki hovyo, si ndio Daudi? Kwenye utelezi ukikanyaga kanyaga breki hovyo umekwisha. Na hayo unatakiwa unachochea, una balance mafuta, unachochea, unachochea, hatimaye unatoka. Alafu unacheza na usukani. Nikicheza namna hii unalipeleka hivyo hivyo, saa zingine unaweza ukatoka kidogo nje ya barabara, lakini ndio njia yako ya kukutoa. Sababu tatizo lako unapoona umeenda pembeni, umeenda barabara, unasema jamani nakufa, haufi, ndio umetoka hivyo kwenye utelezi. Bwana anapokutoa kwenye utelezi, unafika mahali unakuwa mwoga mwoga. Usio mwoga kijana, usio mwoga mwanamke, weka bidii, maana hatima yako unakaribia kuifikia. Niombe praise, tutaimba wimbo hapo, halafu tutakwenda kumtolea Mungu shukrani. Tutakuja huku mbele kufanya maombi ya kuhitimisha. Unapotoa fika hapa madhabahuni kwa Bwana, alafu mwambie Bwana akupe bidii, aingize ile gia ambayo itakutoa mahali ulipokwama katika kuyaendea maono yako. Zawadi.
Bwana Yesu, watoto wako wamekutolea sadaka. Mungu ukazikubali, ukazipokee kwa ajili ya kazi yako. Zaidi sana sadaka hii ambayo umeiweka kwenye madhabahu yako leo ikawe ukumbusho ya kwamba leo wanataka uwaongezee mwendo kasi kuyaendea maono yao. Kuna vitu ambavyo wanataka vitokee kwenye maisha yao, wanatamani namna fulani wawe, lakini bado kuna upinzani mwingi kwenye hiyo njia. Hii sadaka ya leo tunaiunganisha na maombi tunayokuomba kwa upendo na kwa unyenyekevu na kwa heshima, ikaingiza ile gia ambayo itawavusha kwenye mikwamo ya kila namna, wakafike pale wanapotakiwa kufika, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shetani aibike. Sasa tuko hapa mbele kwa sababu ya kazi moja. Tunataka kumwambia Mungu, wewe unajua ya kwamba unataka ufike wapi, alafu unajua utelezi unaopitia, unajua barabara unazopitia kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye maisha yako ya imani, kwenye chochote unachokifanya. Mwambie Bwana, ninahitaji unipe bidii niendelee mbele, na bidii yangu mwenyewe haitoshi, ninahitaji unipe gia ya four wheel ya kunitoa mahali ambapo nimenasa. Inawezekana umehangaika mahali fulani kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu anazungumza hapa kwamba kuna watu wamehangaika kwenye eneo moja muda mrefu, wamefika mahali wanataka kumsusia Mungu. Wanasema, Mungu kama hufanyi basi mimi nitafanya hivi. Sikiliza nikwambie, usije ukafanya maamuzi bila Mungu. Fanya maamuzi na Mungu. Ukifanya maamuzi na Mungu, hata kama ni jangwani, kunatokea chakula. Usije ukafikiri kila mahali penye majani mabichi pana chakula. Majani mengine hayana matunda, ni majani tu. Unaona ubichi lakini hakuna chakula. Wakati mwingine chakula chako kiko jangwani. Mwambie Bwana, nipe gia, nipe gia, nipe gia ya kunivusha hapo. Kuna watu wengine wavivu tu. Saa zingine ni matokeo ya namna ulivyolelewa. Labda umelelewa kivivuvivu. Leo mwambie Bwana akupe gia ya kuondoa huo uvivu. Leo umeshakuwa mtu mzima. Kumlaumu mama yako, kumlaumu baba yako, kumlaumu dada yako akusaidie. Unatakiwa uishi maisha ya kwako na uamue kubadilika. Uamue kubadilika. Nimekwambia hakuna mtu anataka kuoa mke ambaye hajui hata kuchemsha chai, hajui hata kusonga ugali. Sisi ni Waafrika. Usijidanganye kwamba mtapeana zamu na mume kupika, unajidanganya. Lazima ufike mahali uvue hayo mapambo ya zamani, hayo mapambo ya namna ulivyolelewa uyavue, uishi kama kazi ya kukwangua vocha ni ya kwako. Sasa hivi nitakusaidia tu kukwangua. Funika macho yako tumuombe Bwana, nitakuongoza, alafu baadaye nitakuachia mwenyewe uendelee kuzungumza na Mungu wako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa jioni hii ya leo. Umenikumbusha umuhimu wa kuwa na bidii ili niweze kufikia maono yangu. Ee Bwana, nisamehe mahali popote ambapo nimekuwa mlegevu. Saa zingine nimelegea kwa sababu ya namna nilivyolelewa, lakini Bwana umenikumbusha ya kwamba hata leo hilo jambo, hayo malezi hayawezi kuwa madhara kwenye maisha yangu, hayana msaada tena kwenye maisha yangu. Na mimi jioni ya leo ninavua kila malezi yasiyofaa, kila malezi yasiyofaa ninayaondoa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Niko kwenye mikwamo, wakati mwingine ninapita kwenye mikwamo, lakini Bwana niwekee gia ambayo itaniondoa na kunivusha kwenye hiyo mikwamo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangu leo natembea katika ushindi, natembea katika ushindi. Mimi ni mshindi.
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini